Tatizo ni moyo wangu, amani sina, mwenzako miwa kulazwa tabani, najaribu kuivuta subira, wenda heri katokea gidhani, amani nyota yangu mwanga sina. Ya ebane, ulikuwa nasi Magic Sound ndani ya Eladi TV. Usikose kusubscribe, like, comment, share. Kitu kama hicho utakuwa umetisha sana, au sio? Unajua bana, ukitaka kutupata andika Magic Sound upate ladha kali, ladha tamu, ladha fulani hivi ya kipekee, au sio? Yeah, one love.
Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko na mwanangu wa Magic Sound ambaye nitakwenda kupiga naye story kutokana na kile ambacho tunakisikia kama fununu mitandaoni kuhusiana na kile ambacho watu wengi wanakiongelea. Nitakwenda kupiga naye story afa atatupa majibu ya kile ambacho tunataka kutamani au tunatamani kujua kutoka kwake au kutoka kwa wana Magic Sound, ambako tunaanza kwanza na salamu afu mengine yanafuata. Brother, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Labda kwa majina watazamaji wetu wanataka kujua.
Ya, kwa majina mimi naitwa Ago Boy, hilo ndio jina langu ya Ago.
Ndio.
Unaweza kupenda niita Ago, niite Ago Boy.
Ndio.
Ya, ndani ya Magic Sound kule ndio nyumbani.
Magic Sound. Hivi una miaka mingapi Magic Sound?
Magic Sound.
Ndio.
Najua Magic Sound ni ya muda mrefu sana.
Ndio.
So hata hivyo licha ya mambo mengi kuja Magic Sound, yani majina ya Magic, sijui sound zimekuwa nyingi, lakini Magic Sound ni ya kitambo tangu sijui mwaka 2018 kule.
Ndio.
Ya ndo ilipoanzishwa kabisa.
Ndio. Watu wanajiuliza labda CEO tumjui. Hivi wewe ndo CEO ama CEO yupo?
No, mimi kwenye Magic Sound sio CEO, ila CEO yupo, anaitwa G Bless Gerard.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya ndo CEO.
Ndio, vizuri sana. Na vipi kuhusu kile ambacho tunakisikia mitandaoni, au ngoja tuulize, vipi kuhusu mashabiki wa Magic Sound wanalichukuliaje lile ambalo linaongeleka kwenye mitandao?
Lipi?
Lile ambalo linaongeleka kwenye mitandao, vipi labda kuhusu nyie kuacha mkataba na Villa kama vile manager wenu?
Ya, najua hayo mambo yashakuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na kwingineko, ila issue ni kama ilivyo, yani kila kitu kinajieleza.
Ndio.
Kwamba sasa hivi bwana Ago Boy na watu wengine, tuseme Magic Sound nzima, ya haipo tena under management ya King Villa, ina kama Villa.
Ndio. Ndio.
Ya tumeamua kuacha kule, na sababu tu mimi nafikiri leo haikuwa siku nzuri sana ya kuzungumzia sababu, lakini sababu zina mtu wa kuzieleza kwa watu.
Ndio.
Nafikiri muda ukifika, yeah, of course kitu na kila kitu kitawekwa wazi.
Ndio.
Yeah.
Vipi labda mashabiki wamelichukuliaje hilo?
Yeah, ni kweli mashabiki kama mashabiki ni lazima tu kila mtu anayependa kitu lazima akipende kweli kwa moyo mmoja, na kile kitu kikifa kinakuwa kinaleta mantiki fulani ndani ya moyo wake, na hata pia kwenye maisha ya burudani yake, kitu kama hicho.
Ndio.
Unajua tumepokea message nyingi sana.
Ndio.
Ya, tumepokea voice note nyingi sana. Pia tumepokea yani miamko mingi sana kutoka kwa watu, mashabiki zetu, watu mbalimbali huko nje ya hapa na hapa hapa ndani.
Ndio. Ndio.
Vitu vingi sana ni kwamba kile kitu hawajakifurahia, na naamini kwa 100% kwamba watakuja kuimiss burudani yetu ya.
Ndio. Ndio. Ya, tuongelee upande wa tajiri kama manager. Alichukuliaje yeye labda, na alitoa majibu gani baada ya nyie kumwambia kwamba sisi tumechoshwa na hii hali ambayo tunaiona kwa sasa hivi?
Nafikiri alivyochukulia swala ni yeye mwenyewe anajua kwamba alichukuliaje, lakini unajua sio kila kitu mpaka mtu akuoneshe kwamba anakichukulia hivi, au kwamba aseme kwamba bwana mimi naona kabisa sasa hivi mimi ninalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, no. Lakini tu kama kuna ile namna alijichukulia au kutuchukulia, kama tu ni kwamba yeye ndo anajua kila kitu, na wakati wake ukifika kuongea naye ataongea yake, lakini sisi ya kwetu nafikiri ndio hayo kabisa.
Ndio. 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 Labda hakuna simu yoyote au message kutoka kwake?
Message zipo nyingi, lakini then nafikiri tusizungumzie, yani hayo mambo tusiongelee sana, ni swala tu la kawaida. So ila muda ukifika mambo yote yatawekwa wazi, kwa sababu pia yana mtu wa kuyaweka wazi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na labda watu mashabiki wanasema labda kwa sababu ya mkataba mliokuwa nao na Villa ama King Villa ndio maana mmeamua kuachana na udhamini wake na kuendelea kufanya mambo mengine.
Mashabiki gani? Maanake ukizingatia swala la mkataba, swala ambalo ni la kwetu Yani sisi na bosi.
Ndio.
Kuhusu mkataba hilo hapo siwezi kuliweka wazi na wala sidhani kama kuna mtu yeyote anayelifahamu kuhusu mkataba. Ila sisi ndio tunajua kwamba tulitoka kule kwa nini na ni changamoto gani ambayo tunapitia, sisi ndio tunajua. So kuhusu mkataba najua hilo ni swala la kiundani zaidi, liko private.
Ndio. Mtu mwingine anaweza kajiuliza vipi sasa majamaa baada ya kutoka kwenye mkataba na King Villa ama Villa, sasa hivi wana management yoyote ambayo inawaongoza ama ndio vile wako nyumbani tu wamechill?
Bro, sikia nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua sisi ni watu ambao yani kama unajua kuelewa. Unajua hapa ndani labda kuna wasanii wengi ambao wanafanya vitu vya sijui vya kuigaiga.
Ndio.
So mimi labda tu nikwambie kwamba bana, sisi ni wasanii ambao tunajielewa sana, tunajikubali.
Ndio.
Kinyama, ila 100% tunajikubali.
Ndio.
Ya, lakini ukija kusema kwamba sijui kuhusu management, kupata management nyingine, nafikiri tu baada ya kutangaza kwamba sisi na Magic Sound, tuseme sisi na management ya Villa ya Bwana King Villa ni kwamba imefika mwisho.
Ndio.
Bro, siwezi kuongea mengi. Yani ni vitu vingi sana ambavyo tushavipata. Miamko mingi ya watu wengi wanaokuja lakini kwa sababu sisi ni watu ambao bado kwa sasa hivi bado tupo tuned.
Ndio. Ndio.
Tuna kwanza tujitune, alafu nafikiri vitu ni vingi, management ni nyingi ambazo zishakuja kwetu na sasa hivi sisi tuko free.
Ndio.
Ya labda tu niweke hicho kitu sawa hapo, niweke sawa hapo kwamba sisi tuko free.
Ndio.
Ya tunaweza kufanya kazi na mtu yoyote yule, lakini kwa vigezo na masharti ambayo yanaonekana kabisa haya, yani haya sisi tunayamudu.
Ndio.
Ya, tunayamudu haya na pia yanatufaa. Kwa sababu unajua bana, kila msanii na hadhi zake bana.
Ndio.
Unajua kuna muziki mwingine tu kufanya wa kuigaiga, unatakiwa kuwa na hadhi yake.
Ndio.
Unatakiwa kuwa na management yake.
Ndio.
Kuna msanii, yani kuna msanii mwingine anafanya kitu kweli, lakini pia anatakiwa kuwa na level yake, yani management level. Anatakiwa kuwa na vitu vyake, yani kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini all in all ni kwamba tuko free, tupo kabisa, lakini sio kama management haziko na nini kwamba zimekosa, ni nyingi sana. Lakini tu muda ukifika tutajua sisi tufanye kazi na nani.
Ndio. Labda vigezo gani ambavyo mnaangalia kwa management ambayo itakuja? Labda tunataka atakayekuja aje na vigezo fulani 1 2 3, ili labda kama kuna mtu anatuangalia sasa hivi kwenye kamera za Eladi TV anaweza akataka kuja na kufanya kazi na nyie.
Ukizungumzia vigezo vya, sio mimi tu, hata msanii anayejielewa.
Ndio. Ndio.
Vigezo vya msanii kuitaka management ambayo anaweza akaishi nayo ni kwamba tufanye kazi serious.
Ndio.
Yeah. Mbali na serious pia sisi ni watu ambao tunaona mbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunamtaka pia atakaye kuja nawe, yani na mwenyewe awe anaona mbali kama sisi tunavyoona mbali.
Ndio.
Umeona? Si tu kwamba leo tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, basi nguvu imeisha.
Ndio.
Tumekomea hapa. So kama sisi tunaona mbali, natakiwa pia management ione mbali.
Ndio.
Natakiwa, unajua bana, msanii ni brand.
Ndio.
Yeah, msanii ni brand. Unaweza ukawa unajua vipi, lakini kama una brand bure.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na brand, management ijue kutafutia wewe brand, kubrand kwa vitu vyote. Lakini kama itafika mahali yani upo na management ambayo haijui brand yako, ina maana kwamba mtakuwa mnafanya vitu ambavyo kidogo haviko vizuri. Kwa management, yani ufupi ni kwamba management iwe serious.
Ndio.
Basi.
Wiki 2 ama 3 zilizopita, manager mwenyewe Villa alikuwepo hapa nyumbani. Hivi mlipata nafasi ya kuonana naye labda?
Tunajua alikuwepo.
Ndio.
Ya, alikuwepo.
Ndio.
Ushawahi kuona kitu kinakuwa kama yani umemwona mtu lakini upo kama ulikuwa naye sijui mwaka 2000, mwaka 1909.
Ndio.
Kipindi hicho yani.
Yeah. Yaani unamuona kama ulishawahi kumuona lakini
yani kama ushawahi kuonanaga sehemu lakini Yeah, lakini kwa sababu alikuwa amekuja kwa ajili ya mambo ya kazi fulani, alikuwa amefuata na sio sisi, labda ikawa iko hivyo, lakini nafikiri mpaka kufikia hatua sisi kuacha mkataba naye, nafikiri hiyo sio issue sana.
hakuna issue yoyote. Ndio.
Yani jambo la kawaida mtu kuja.
Ndio.
Kwani unataka yeye aje muonane, unataka kazi?
Ndio.
Kazi.
Ndio.
La kuonana hilo hapo ni jambo dogo sana. Kwa alikuja, tunajua kwamba alikuja na tulimit naye hata kwa sekunde ngapi ngapi.
Ndio. Ndio.
Sekunde.
Ndio.
Issue ikawa iko hivyo. Yeah.
Yeah. Sema nini? Watu wanaweza kujiuliza alikuja na mlikuwa mmeshaamua kuacha naye mkataba ama ndio mlikuwa bado mnaanza anza kabisa kufikiria kuacha naye mkataba?
Kuhusu muda wa mkataba kuisha, hilo siwezi kuzungumza.
Ndio.
Yeah, siwezi kuzungumza.
Namaanisha kwamba alivyokuja muda wa mkataba ulikuwa umeshaisha ama ulikuwa ndo bado upo?
Yaani siwezi kuzungumza hilo swala.
Ndio.
So siwezi kuzungumza hilo swala, ni kwamba yeye alikuja kwa sababu yani mtu kama mpaka amefikia kuja na tukana naye na kwamba mkataba bado ulikuwa unafanya kazi.
Ndio.
Kwa kuhusu muda wa mkataba ulivyoisha, ila hapo siwezi kuzungumza.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda niseme tu neno moja na kwa mashabiki zenu wa Magic Sound kwa muda huu.
Ya, cha kuongea nao tu ni kitu kimoja kwamba tunaomba waendelee kutusupport.
Ndio.
Waendelee kuwa karibu na sisi kwa sababu huu kimya ni wa muda.
Ndio.
Ya, kimya ni wa muda, na pale tutakapoamua sisi kwamba tuweke mambo sawa, yeah, yakikaa sawa nafikiri watatusikia tena kwa mara nyingine, lakini sitaki tu waje ifike hatua kwamba ladha yetu imepotea kabisa.
Ndio. Ndio.
Haiko hivyo, lakini najua hivi soon, lakini itachukua muda kidogo, lakini ya kitu kama hicho, ila tu waendelee kusubiri kwa sababu kwanza wanatuamini na waendelee kutuamini pia, nafikiri mambo yote yatakuwa sawa.
Ndio. Vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki wa Eladi TV.
Ya bana, shabiki yote wa Eladi TV ambayo yani kama usha subscribe, fanya kitu kama kulike, comment vitu ili kupata maoni kadhalika hapa na hapa, ili kwamba kujua maendeleo ya TV yetu ikoje.
Ndio. Ndio.
Usikose kufuata kipindi kikali sana.
Ndio.
Ya, nakubali.
Asante sana. Sema nini? Mimi ni Bro Snitch. Kuna watu wanasema tusha subscribe na tunaona linki zako sana, ila mbona mambo mengine hatuyaoni? Nawaambia mtakuwa mmekosea kitu. Kama usha subscribe ndio utakuwa hujatani on all notification hapo. Kuna kengele hapo utakuwa hujaigusa. Unatakiwa uiguse ili kuwa naona video zetu pale ambapo zitakuwa zinatokea kila siku. Tunakuhakikishia kwamba kila siku video lazima ipande hewani. Kwa kaa chonjo kuangalia Eladi TV muda wote. Asante kwa muda wako brother. Mimi ni Bro Snitch, nyuma kamera yuko OG. Asante sana.